Cheers to the new day. Hii ni Sports Speak. It's your girl Jackie 14. They call me the B.O.B. Yes, unaweza siku kaamka and unaweza ukawa hujisikii kufanya chochote. Inawezekana kweli na usifanye chochote siku nzima. Alright, leo nimekuletea mchezaji ambaye amewahi kuingia kwenye historia ya kuingia uwanjani na kuzunguka dakika 90 bila kugusa kabisa mpira. Yaani dakika 90 yupo ndani ya uwanja lakini hajagusa mpira, yani zero touch on the ground. Huyu mchezaji si mwingine bali ni Thomas Sweswe Langu. Yani hili jina linaenda fulani hivi kwa namna ya Kitanzania huku mwishoni. Yani Thomas Sweswe Langu. Of course huyu ni raia wa Zimbabwe ambaye alizaliwa tarehe 9 Agasti 1981 pale Gweru, Zimbabwe. Na yeye anacheza kama beki wa kati, na wakati akicheza mpira, of course right now mpaka tunazungumza amesha retire na yuko na 43 years, yani na miaka 43. Aliwahi kuchezea vilabu 9 tofauti na pia amewahi kuchezea timu ya Zimbabwe. So let me pass you through kwenye timu ambazo amewahi kuzichezea. Of course ni nyingi, ni 9 kama nilivyokuambia. 2001 aliichezea Caps United, 2002 akaja kuichezea Sporting Lions FC kwa miaka miwili, lakini 2004 aliichezea Real United FC na Highlanders FC, na baada ya miezi mitatu akahamia kwenye timu ya Manning Rangers ambayo ni ya South Africa. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 8 2004, na 2005 aliichezea timu ya Mwana Africa FC ambayo ni timu ya Zimbabwe. So alikuwa akienda South Africa anarudi Zimbabwe and that was it. Lakini aliweza kucheza kwenye hii timu ya Mwana Africa FC, na baada ya hapo hii timu iliweza kuishia robo finali katika kombe la shirikisho, ambapo waliweza kupoteza mchezo huu kwa TP Mazembe, na wakati huo alikuwa kama team captain. So alichezea Mwana kuanzia 2006 mpaka 2007, lakini 2007 of course alirudi Zimbabwe na akaichezea Dynamos FC ambayo aliwahi kuichezea mnamo mwaka 2005, lakini 2009 akaenda kuichezea Kaizer Chiefs ya South Africa kwa miaka mitatu, na of course alisaini mkataba wa miaka mitatu, na hii ilikuwa timu kubwa zaidi kwenye career yake ya mpira. So hapa kwenye Kaizer Chiefs ndio tatizo lilipoanzia. Of course nimekwambia leo nakuletea mchezaji ambaye amewahi kucheza dakika 90 bila kugusa mpira. Wazungu wanasema meet the footballer who played an entire 90 minutes without touching the ball. Of course, huyu Thomas Sweswe Langu aliweza kucheza mpira bila kugusa kabisa kwa dakika 90 nzima, of course katika mechi ambayo walikuwa na Kaizer Chiefs. Yeye alikuwa mchezaji wa Kaizer Chiefs. Ni kitu ambacho wengi hawawezi kukiamini, lakini kama hivyo of course hiyo siku ilitokea tu kwamba mwamba yupo kwenye mechi, lakini toka ameingia mpaka anakuja kumaliza dakika 90 nzima, yani half time wameenda wamerudi, anajifikiria tu kichwani hivi imekuwaje namna gani pale, lakini ndio ikawa hivyo, hakugusa kabisa mpira tokea aingie uwanjani. So nimekuambia kwamba alichezea timu nyingi sana, lakini akaona isiwe kesi kutokana na haya yote ambayo nimeyafanya kwenye mpira na nini, basi sawa. Mimi ilipofika miaka 35 mwamba akaamua kumaliza maisha yake ya kimpira. So 35 ikawa mwaka wa mwisho yeye kucheza mpira, na hii ilikuwa 2017, na timu yake ya mwisho kuichezea ilikuwa ni ile ZPC Kariba ambayo ipo Zimbabwe, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko na miaka 43, na huyu ndiye aliyeweza kucheza dakika 90 bila kugusa mpira. Nadhani kwenye mechi ambazo zimepita hivi karibuni wengi walikuwa wanatamani, kwa mfano wana Simba walikuwa wanatamani Chama labda aingie lakini asiguse mpira kwa sababu ametoka ametusaliti, amewasaliti na nini. Lakini pia kuna washikaji wa Yanga walikuwa wanatamani kama hivi huyu Faisal asiguse mpira huyu tokea aingie mpaka atoke, lakini kwa Faisal ni ngumu sana, na aliweza kutundika goli ambalo lilishangilia kinoma, wakaona sio mbaya, ngoja tukurudishie 4 alafu tuone utakuwa na lipi la kusema. So far so good. Hiyo ilikuwa story kubwa zaidi ambayo nimekuandalia leo kwenye Sports Peak. Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu ambacho ni rahisi, make sure na share hii washikaji zako na waweze kuiona. Mchezaji aliyecheza dakika 90 bila kugusa mpira. Unaweza kawa pia umeenda kwenye tizi na nini lakini ukatoka kapa. Yes, it's your girl Jackie 14, they call me the B.O.B. See you next time.